Rais Ruto ameyaonya mashirika ambayo bado hayatumii mfumo wa e-citizen kutoa huduma na hasa za kukusanya mapato. Rais ameyapa mashirika hayo muda wa wiki moja pekee kuhakikisha kwamba yanatumia mfumo huo. Rais ameyasema hayo kwenye maadhimisho ya mwaka mmoja tangu kuzinduliwa kwa mfumo wa e-citizen katika ukumbi wa KICC hapa Nairobi.
There are government agencies that are still dodgy, and I want to put them on notice. The National Cancer Institute of Kenya, Kenya Hospital Authority Trust Fund, Kenya Nutritionist and Dietitians Institute, Health Records and Information Managers Board, National Syndemic Disease Control Council, Occupational Therapy Council of Kenya, Digital Health Authority. You are a new entity, but you must comply. Kenya Biovax Institute Limited. I know the CEO. Please tell him I am putting him on notice. These entities have yet to comply with my directive that their services and payments and revenues must be on e-citizen platform so that Treasury can follow on the revenues that are being collected by government. They have 1 week to comply.